Ndio maana tumeokolewa. Tuseme nini mbele zako Baba? Pokea heshima, pokea utukufu. El Elohim, tunakushukuru sana. El Shaddai, tunasema asante. Mungu mpaji wetu, Mungu pae vyote, tunakushukuru. Hakika wewe ni mwema sana juu yetu Bwana. Hatustahili kwa lolote, bali kwa sababu ya neema yako inatuhifadhi. Ndio maana leo tumeiona sana wakati huu. Tunakushukuru Baba, hakika unastahili wewe peke yako. Kariandorobosemekereba. Asante Mungu wetu, asante Bwana wetu. Oh, tunakushukuru Baba katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Yesu mwana wa Mungu. Tunakushukuru kwa sababu ni kwa pendo lako tu ndio maana Bwana tunaweza leo tukatembea, tukanena, tukasema tena. Ni kwa sababu ya pendo lako tu Bwana ndio maana leo tuna kibali cha tofauti katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuimbe pamoja wimbo namba 114 na uliosema kuhusu kumsifu Mungu, kumtukuza kwa ajili ya uimbaji wake, kwa ajili ya kibali chake na neema yake. Pamoja tena tukaimbe wimbo namba 114 na kisha tutaenda kumsifu Mungu kwa zaburi katika jina la Yesu. Zaburi, Bwana Mungu nashangaa kabisa. Bwana Mungu nashangaa kabisa. Na hebu imba moyoni wako ukiwa umeuachia kwa Bwana, moyo wako ukiendelea kumtukuza Mungu aliye hai, moyo wako ukiwa na tumaini kubwa zaidi katika maisha.
Nikitembea pote duniani, ndege huimba nawasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahia. Nikitembea pote duniani, ndege huimba nawasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba pamoja tufungue Zaburi namba 3. Zaburi namba 3 itatupeleka kwa ajili ya kumwabudu na kumtukuza Mungu aliye hai. Zaburi namba 3. Tusome pamoja katika jina la Yesu. Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, na wengi wanaonishambulia, na wengi wanaoniambia nafsi yangu, hawa wokovu wangu huyu Mungu. Na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinua kichwa changu. Kwa sauti yangu namwita Mungu mlima wake mtakatifu. Nalijaa nikalala usingizi nikaamka. Bwana yu pamoja. Sitaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu pande zote. Bwana uinuke, Bwana wangu niokoe. Na nimemwaga tena yangu. Umewavunja meno wasio haki. Wokovu na Bwana, baraka yako na iwe juu ya watu wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuketi. Ukisoma kwa makini unajifunza kitu cha tofauti sana. Anasema watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi wanaonishambulia. Mpendwa, mwenye haki ana mapito mengi, lakini Bwana humwokoa na hayo yote. Ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Lakini pia ujapopita katika maji mengi hayatakufanya nini? Yalikisha. Ujapopita katika moto hautakufanya nini? Kuunguza. Mpendwa, tuna Mungu aliye mshindi katika maisha yetu. Anasema watu wengi kutana nao barabarani, ambao ni kweli, wanasema eti ana Mungu, eti anasema ameokoka. Mbona mimi hamna tofauti na yeye? Ndio anasema mstari wa pili. Anasema ni wengi wananiambia nafsi yangu hana wokovu huyu wa Mungu. Hamna kitu. Usiogope wanachosema watu. Huyu bwana mbona kila siku anasali lakini hamna kinachotokea? Watu ambao sisi tunapulianga maisha, tunafanya nini ndio tunafanikiwa? Kufanikiwa maana yake nini? Kiwango cha mafanikio ambacho mtu anaweza kusema kinatokana na vile ambavyo unaweza kuwa na imani na kile ambacho unaweza kupima mafanikio. Kwa hiyo unaposema kwamba huyu anafanya nini, Daudi anajipa moyo katika mstari wa 3 anasemaje? Na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinua kichwa changu. Usiogope, matter of time. Keep on praying, keep on singing, keep on dancing before God. Endelea kumwamini Mungu, endelea kumwabudu Mungu, usiogope. Anasema anayeweza kuinua kichwa ni nani? Mungu. Majira yatafika, Mungu atainua kichwa. Anasema kwa sauti yangu, ndio maana amekuja asubuhi leo, nalimuita Bwana akaniitikia kutoka mlima wake mtakatifu. Unapoendelea kumwomba Mungu, Mungu anaitika. Na mstari wa 4 na wa 5 anasema nilijilaza nikalala usingizi, nikaamka, kwa kuwa Bwana ananitegemeza. Ukiona unakosa usingizi una matatizo makubwa. Maana yake unategemea akili za nani? Akili zako. Never. Relax. Life is to enjoy. Wengine watakwambia kama nilifunga siku 40, siku ngapi ndio maana nikatoka kwenye matatizo. Sio kweli. Ni rehema za Mungu tu. Kufunga ni muhimu kama Mkristo. Lakini isije ikawa kama unafunga eti kama ndio unamfanya Mungu aweze kufanya mambo yako. No. Sio kweli. Mmoja juzi nikakutana akasema mimi natoa sadaka ndio maana nalindwa. Unafiki mkubwa. Usidanganyike mpendwa. Hizo ni tabia za kidini. Yesu Kristo alimaliza yote. Ni jambo jema kutoa sadaka. Ni jambo zuri, lakini tunalindwa kwa neema ya Mungu tu. Hatuiona leo asubuhi kwa sababu tumetoa sadaka. Hatujaona leo asubuhi kwa sababu tunaomba sana usiku na mchana. No, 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 no. Fadhili za Bwana zadumu milele. Sasa watu wanadhani kwamba unaweza kupewa matendo ya ajabu ya kimwili ukadhani kwamba ndio kiroho, kumbe sio kweli. Ni watu wameamua kucheza na akili yako. Anasema sitaogopa makumi elfu waliojipanga juu yangu pande zote. Kuna watu wamejipanga kinyume chako. Nilikwambia juzi, ukiona unasema una adui, una matatizo. Jana nilikuwa naongea na watu fulani, akaniambia, Mkristo gani wewe unaombea watu mabaya? Nikamuuliza, umekwisha kumuona shetani katika maisha yako? Akasema mm-mm. Nikamuuliza, umekwisha kumuona Mungu katika maisha yako, ni kwa namna ya kimwili? Akasema mm-mm. Nikamuuliza, kinachokufanya uamini kwamba kuna Mungu na shetani nini? Akasema kwa sababu ya kazi wanazofanya kupitia nani? Wanadamu. Nikamwambia, kwa hiyo kuna wawakilishi wa wanadamu, kuna wawakilishi wa nguvu za giza katika maisha haya. Nikamwambia, mchawi unamwombea mema ili afanye nini? Aendelee kukuloga. Muuaji unamwombea mema ili kwamba afanye nini? Aendelee kukuua. Nikamwambia tupaswa kuwaombea waweze kuokoka, lakini kama hawataki kuokoka unafanyaje? Wakutana na nguvu ya Mungu, kwa sababu pia kupigwa na Mungu itawafanya waweze kuwa na adabu kuliko akaendelea kutamba kwamba wenyewe ndio miungu, ndio na control wanadamu. Au mtu amepata nafasi tu kubwa katika uongozi, basi anajisikia kwamba ndio anaweza kila kitu. Nikamwambia no way, tunaomba Mungu amshushe chini ili awe na adabu, ili akapate kujua kwamba yuko Mungu ambaye ndio amemuinua. Kama kanisa litaomba katika namna ya kijinga, hakuna kitu kitakachotokea katika dunia hii. Mpendwa, tumepewa kutamalaki na kumiliki. Kwa sijasema umwombee adui yako mbaya. Tunasema kwamba adui yako au ndugu yako akikwaza mwite, brother, hii kuniloga usiku sitaki. Mara ya pili, brother, Hii kutembea usiku katika nyumba yangu sitaki. Mara ya tatu anaendelea bado kufanya mambo ya ajabu. Mpendwa, Baba, kwa jina la Yesu naomba moto ukae juu yake ili akae na adabu. Na atakuwa na adabu, kwa sababu Mungu atasikia kilio na sauti yako. Akaniambia hapana, unajua sio Kristo. Nikamwambia Yesu alipokuwa anatembea alienda hekaluni akaangusha zile meza na akawafukuza wale watu na akawaambia mambo ambayo sio ya kawaida. Na nikamwambia ikawa ni vita sio kawaida. Kwa kuna mambo ambayo lazima tujue kwamba kuna vita. Na akapindua meza zao, aliwasamehe. Sasa sijasema kwamba uamke asubuhi kuanza kumwambia mabaya jirani yako. Mpende jirani yako. Ila unapokuwa kwenye vita huwa hatuna huruma. Inapobidi kumpiga adui tunampiga, ili kwamba huyu mtu asiendelee kumtumikia adui akapate kumtumikia Mungu, ili mtu anje njia mbaya zake mbaya akapate kumheshimu Bwana. Mpendwa, asubuhi ya leo hilo lilikuwa somo langu, lakini nikasikia kuweza kuliweka sawa. Kwa hiyo nasema adui wa maisha yangu kufa. Kuna watu wanapambana na wewe, lakini sio yeye, anatumika na mamlaka za giza. Shetani sio mchawi mwenyewe, ila anatumia zile nguvu zake kwa mtu ambaye anaitwa mchawi. Sasa kuna watu wanasema uchawi hakuna. Nikamwambia sawa, endelea tu kuamini hivyo. Sisi tunakwenda mbele na Yesu. Hii si ni imani, si unanielewa? Baba yangu mzazi alikuwa anaamini kwamba hakuna uchawi, lakini walimshughulikia na anajua kilichotokea kwake. Kwa vipo hivyo vitu. Kwa hiyo ukiendelea kuamini, endelea kuamini. Lakini mimi naamini nguvu za giza zipo na shetani yupo na uchawi upo. Na ndio maana ninaamka asubuhi kuomba, kwa sababu najua kwamba baada ya kuomba Mungu atawashughulikia. Na sina hofu katika hilo. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, somo ambalo litatupeleka mbele za Bwana kwa ajili ya maombi ya asubuhi ni kujiungamanisha na utukufu wa Mungu anainua watu. Kujiungamanisha na utukufu wa Mungu anainua watu. Na tutakuwa na mstari mmoja tu wa kuweza kusoma, ni ule mstari wa Zaburi sura ya 3, ule mstari wa 3. Na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinua kichwa changu. Utukufu wako una Bwana. Mungu akikuinulia uso wake na kung'alishia, lazima ung'ae. Kuna dada alikuwa anaota ndoto usiku. Mchungaji, mchungaji, nimeota ndoto natembea miguu peku. Mpendwa, manake utukufu umeondoka. Anasema nimeota ndoto nimevalishwa wigi kichwani. Kaambia mtumishi, utukufu umeondoka. Akaniambia mchungaji, nimeota ndoto na kunya sehemu watu wanapita na wananiangalia wananichungulia nikiwa chooni. Kaambia mpendwa, I'm sorry, your glory is gone. Jamaa kaiba utukufu. Kama ulikuwa na biashara, biashara inaenda kuanguka chini. Kama ulikuwa na kazi, kazi inaenda kushushwa cheo au kuporomoka. Kama ulikuwa na ndoa, ndoa inaenda kupata matatizo makubwa. Kama ulikuwa hujaolewa, ujue kuolewa ndio sikia kwenye redio. Jamaa kaiba utukufu. Mwingine akaniambia mchungaji, nilikuwa nimelala usiku, nilikuwa nakaa kwenye nyumba, nyumba nzuri sana, lakini kwenye kona inavuja huko, naona kabisa maji ya mvua yanapita. Nikajiona, lakini sioni haya maji yakiniathiri chochote. Ninajiona ninapaa kwenye ile nyumba. Yaani alikuwa analala kitandani, lakini anajiona eti anatembea na paa, alafu ile sehemu zimezibwa huku na huku. Lakini pia nilipokuwa na paa nikajiona niko uchi. Mchungaji, nini? Mbona sikielewi? Mpendwa, utukufu umeibiwa. Connection na Mungu imeondolewa. Jamaa amezima umeme kama TANESCO anavyozima. Nguvu ya Mkristo ni umeme ambao ni nguvu ya Roho Mtakatifu na nguvu ya Mungu. Nikamwambia jamaa, nakula nitafuna nguvu zako. Ingia kwenye maombi, rejesha utukufu. Ashukuriwe Mungu kwa maana tukimuomba. Mstari unasema kwa sauti nalimuita Bwana naye aniitikia. Sio aliniitikia. Kumbuka, angalia Biblia ikosei.
Inasema kwa sauti nalimuita Bwana naye aniitikia toka mlima wake mtakatifu. Ndio maana nakwambia katika maombi watu tufanye, Baba, katika jina la Yesu, Baba ninakuomba unisaidie. Brother, sister, don't pray like that one. Anasema kwa sauti, Baba ninakuomba, Baba naliitia jina lako. Unakuwa unamaanisha unachokiomba, unamaanisha unapomuita Mungu. Mpendwa, kuna dada aliota amevaa wigi, anatembea kwenye ofisi yake, ilikuwa nafasi kubwa sana. Nikamwambia mtumishi, kuna watu wanataka kuchukua hiyo nafasi yako, tuombe siku tatu tufunge, kwa sababu tunataka kureverse huo mpango na mkakati wa adui katika ulimwengu wa roho. Akaniambia, mchungaji, sijawahi kuomba mimi hata siku moja tu siwezi. Mungu mwenyewe anajua, wakichukua wachukue, wasipochukua wachukue, I don't care. Kaambia una uhakika? Basi tukaacha. Haikupita zaidi ya siku 7, alitenguliwa kwa kosa ambalo alifanya mtu mwingine katika benki ile. Utukufu ukaondoka, maisha yakaporomoka, akashindwa nini cha kufanya. Akaanza kuja sasa, mchungaji, tufunge na kuomba. Nikamwambia don't waste time that way. Mungu alishatuonya, bado ukadharau maonyo ya Mungu. What do I do? Nikamwambia lakini bado Mungu ni Mungu mwenye rehema. Hebu amua kuingia kwenye maombi wewe. Alishindwa kuingia kwenye maombi pamoja na counseling nyingi, kwa sababu alikuwa too proud to humble himself before God. Sio nzuri sana mtu akifika katika matatizo kama hivyo, lakini unafanyaje? Mwanamke alikuwa mjamzito na alikuwa kila mara baada ya miezi 3 mimba inaporomoka. Nikamuuliza, kwani una gani ya ndoto ambazo unaziota mara kwa mara? Nikamwambia, mchungaji, mara nyingi naota ndoto niko uchi, natembea barabarani na watu wananiangalia nikiwa uchi, lakini hawanifanyi chochote. Najikuta aidha nimevua nguo kutoka upaa kwenda juu, au nakuta sijavaa nguo za chini, au nimevaa viatu skuna lakini nakuta huku juu sijavaa nguo, au najikuta nimepiga lipstick ya kutosha lakini nakuta kitopu sina. Kaambia hizo ni roho za kula utukufu. Twende kwenye maombi. Dada tukasimama naye kwenye maombi. Akaniambia, mchungaji, nafungaje na mimba? Nikamwambia no, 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 unafunga saa moja, saa ya pili kula. Unafunga saa moja, maana usiangalie simu, maana yake upate muda wa kumlilia Mungu. Saa nyingine nakuja unakula. Akaniambia twende mchungaji. Tukaenda. Siku ya kwanza anasikia damu zinatoka katika sehemu za uzazi. Nikamwambia hiyo ni kelele za shetani, simama. Alisikia maneno ya watumishi wa Mungu. Biblia inasema kwamba ukisoma katika kitabu cha Hosea sura ya 12 mstari wa 10, ndio maana kila mwanadamu katika maisha leo ana nabii. Mwambie tu mtumishi wa Mungu ambaye unamwamini, nitamkie jambo. Biblia inasema kwamba kitabu cha Hosea sura ya 12 mstari wa 13 inasema kwamba kwa neno la nabii waliondolewa katika fungo la utumwa. Kwa neno la nabii walithibitishwa. Bila unabii huwezi kuthibitishwa. Bila unabii huwezi kutoka kwenye utumwa. Asikudanganye mtu. Mungu anainua watumishi na manabii kwa sababu, na ndio maana kuna watu wanapaka mafuta kwa sababu hiyo. Kwa kuna vitu tunatakiwa kumwambia tu mtumishi wa Mungu, tamka jambo litakuwa. Nikamwambia mimba hii haitaharibika, utajifungua salama. Ikapita ile ya kwanza ikazima, ikatulia baada ya siku moja. Ikapita miezi 4. Akasema nimeenda kwa daktari, daktari anasema hii mimba haiwezi kuenda kumaliza. Tem. Nikamwambia unamsikiliza dokta, unasikiliza maelekezo ya Mungu. Nikamwambia Bwana anasema utazaa mtoto wa kiume. Akaniambia mchungaji, kwa sababu umesema ninasimama na wewe. Kwa utukufu wa Mungu Baba. Dada kwa shida kubwa, alipofika miezi 6 wakamwambia kwamba mtoto ameshakufa siku nyingi. Akanipigia simu. Ndani ya moyo wangu, ngoja nikwambie, kuna wakati tunamsikiliza Roho Mtakatifu, naambiwa kwamba sio kweli. Nikamwambia nenda hospitali nyingine kapime. Hospitali akamwambia mtoto yuko salama, ila alikuwa tu amechoka. Nikamwambia basi ataishi. Kwa utukufu wa Mungu, miezi 8 yule dada alipata mtoto wa kiume. Mpaka leo anamtukuza Mungu. Nataka kusema nini?
Kazi ya shetani ni kuiba utukufu. Hicho tu. Akisha kuibia utukufu na kuwa banga, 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 banga nini? Banga yoyo. Useless. Upo tu unaishi na suti yako na tai yako na suruali yako na sukuna zako, upo tu. Asubuhi ya leo twende kwa Bwana, tumwambie Baba, naomba nirudishie na unirejeshee umeme uliokatika kwenye maisha yangu. Nahitaji urejeshe umeme katika maisha yangu Bwana, katika jina la Yesu. Inuka, sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni mwema. Ni kwa sababu wewe peke yako ndiye uwezaye kuniinua, ndiye uwezaye kunilinda na kunipigania. Baba, nijiungamanisha na utukufu uliopotea. Baba, ninaomba umeme ambao umekatika kwenye maisha yangu, ambao ni nguvu ya Roho wako Mtakatifu, naomba urejee kwa moto ndani yangu katika jina la Yesu, ukaniungamanishe na uhalisia wa maisha ya ushindi katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo, nguvu yoyote ambayo inaleta utukufu usiokuwa na maana katika maisha yangu, ninaamuru asubuhi ya leo kufa kwa moto katika jina la Yesu. Baba, ninaomba nguvu yoyote inayotafuna utukufu wangu ikapate kuachilia na kufa kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba nyumba yoyote nayoishi ambayo inavuja utukufu, ninaamuru asubuhi ya leo, yule aliyesema nyumba ivuje, yule aliyesababisha nyumba ivuje, kufa katika jina la Yesu. Roho yoyote inayoharibu utukufu wangu, ninaamuru kwa jina la Yesu ikapate kufa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo ile nguvu inayotakiwa kunisafirisha kutoka utukufu kwenda utukufu ikapate kushuka katika maisha yangu. Ninakataa nguvu yoyote inayopingana na utukufu wa Mungu katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Kila nguvu inaua utukufu katika maisha yangu, ninaamuru kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote ya sauti katika kaburi, katika majeneza, Baba, ninaomba ambayo inaita utukufu wangu, ewe sauti unaita utukufu wangu, kufa kwa jina la Yesu. Nyamaza asubuhi ya leo, shindwa milele. Baba, kwa jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo ukafunike kichwa changu ambacho Bwana kinaibiwa utukufu, ukarejeshe neema, ukarejeshe uzima katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, mishale yoyote ambayo imepigwa kwenye utukufu wangu, ninaomba asubuhi ya leo ikapate kurudi kwa adui aliyeituma katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba nguvu yoyote inayocheza mziki kwa ajili ya kukata kichwa changu ikapate kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya nguvu, kila vita kinyume cha Musa wangu, kinyume cha Musa wa maisha yangu, ninaomba asubuhi ya leo hiyo nguvu ikapate kuharibika na kufa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninauliza asubuhi ya leo, uko wapi utukufu wangu ambao Mungu ulinipa kutamalaki na kumiliki maisha haya? E Bwana, ninaomba utukufu wangu ukapate kurejea ndani yangu. Ninaomba utukufu wako ukapate kurejea ndani yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya nguvu ya uchawi, kila aina ya ving'ola vya kichawi ambavyo vimetumwa kwa ajili ya kuharibu nyota yangu, enyi ving'ola vya uchawi, kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote, jambo lolote ambalo limepandwa kwa ajili ya kumeza utukufu wangu, ninaomba asubuhi ya leo jambo hilo likapate kufa katika jina la Yesu. E Bwana, ambaye ni mwinuaji wa kichwa changu, mwinuaji wa utukufu wa maisha yangu, ninaomba uinuke asubuhi ya leo na ukainuke Baba, ukaniinue Bwana kutoka katika hali ya uvumbini, kutoka hali ya mateso, kutoka hali ya aibu, na ukaniketishe Bwana na wakuu katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba ukaniinue kwa upya ile roho iliyofukia utukufu wangu, ninaomba asubuhi ya leo ikapate kufa na kuachilia utukufu ambao uliweka juu yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba chochote ambacho kimezikwa au kimepandwa sehemu yoyote ya maisha yangu kwa ajili ya kula utukufu wangu, ninaomba asubuhi ya leo kikapate kung'olewa na kuharibiwa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo aina yoyote ya amri ya kishetani ambayo imetumwa kwenye nyota yangu kwa ajili ya kuiharibu, ninaomba hiyo amri ya kishetani ikapate kufutwa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba kile tumbo linalomeza utukufu wa watu likapate kupasuka na kuachilia utukufu wangu katika jina la Yesu. Kokote utukufu wangu ulikopelekwa, narejeza kwa moto, narejeza kwa moto katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila kinachoaboti, kila kinachovuruga utukufu wa maisha yangu, e Bwana, kikasikie sauti ya Bwana asubuhi ya leo, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ambayo imetumwa kwa ajili ya kuzika utukufu wangu, muda wako umekwisha, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu ambayo imetumwa kinyume cha utukufu wangu, ninaamuru kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila mshale uliotuma kutoka kaburini kinyume cha utukufu wangu, ninaomba Baba, mshale huo ukarudi kwa aliotuma katika jina la Yesu. Chochote kinachokula utukufu wangu, tapika utukufu wangu katika jina la Yesu. Kila nguvu inayosumbua utukufu wangu, e Bwana mfalme wa utukufu, ninaomba asubuhi ya leo ukapate kuivunja na kuiharibu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba utukufu wa baba zangu, Baba, ambao ulizikwa kwa sababu ya kuabudu sanamu, kwa sababu ya vitu walivyopitia, ninarejesha utukufu huo katika maisha yangu, katika kizazi changu, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila utukufu katika familia yangu, katika uzao wangu ambao Baba umemezwa na uovu, umemezwa na maisha mabaya, ninarejesha Baba utukufu huo. Utukufu katika maisha yangu, rejea kwa moto kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote iliyomeza utukufu wa nyumba baba yangu, wa nyumba mama yangu, ukapate kuachia sasa katika jina la Yesu. E mfalme wa utukufu, inuka na unibadilishe kutoka utukufu hata utukufu katika jina la Yesu. Kila Goliati wa maisha yangu anayezuia utukufu wangu, kufa asubuhi ya leo, kufa asubuhi ya leo, kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu ya Ikabod ambayo inapambana na hatima yangu, ewe Ikabod, kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu inayotafuna na kutesa utukufu wangu, ninaamuru nguvu hiyo kufa katika jina la Yesu. Ewe miguu yangu, kataa kurudi nyuma, kataa kurudi nyuma katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, utukufu wangu wowote ambao umeibiwa nilipokuwa tumboni kwa mama yangu, nilipokuwa mdogo, ninarejesha utukufu huo kwa moto katika jina la Yesu. Baba, wale wanaoharibu utukufu wa watu, wale wanaocheza na nyota za watu, ninaamuru asubuhi ya leo wapate kuniachilia kwa moto katika jina la Yesu. Baba, kila aina nguvu ambayo inakamata na kuongeza yale nira katika maisha yangu, ninaamuru asubuhi ya leo hiyo mamlaka ikasikie neno la Bwana, ikapate kuvunjika katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, maisha yangu hayatakuwa maisha ya kubangaiza, bali nitakaa nyumbani mwa Bwana katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kitu chochote kizuri, jambo lolote jema ambalo limekufa katika maisha yangu kwa sababu ya ujinga wangu, ninaomba asubuhi ya leo likapate kuamka tena kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. E macho yangu, funguka asubuhi ya leo. E macho yangu, funguka asubuhi ya leo, ukapate kuona kile ambacho Mungu anafanya kwa ajili yako katika jina la Yesu. Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru. Hebu ingia mwambie Bwana kwa ajili ya jambo lote ambalo limekuwa linaondoa utukufu kwenye maisha yako. Hebu ongea na Mungu wako katika jina la Yesu. Mwambie Baba nisaidie. Unajua nini kimepungua, unajua utukufu gani ambao umeondoka. Hebu ongea na Mungu wako, mwambie Baba nisaidie, ninaomba neema katika yote haya. Rikabaredirebosa rekamaria jemekerema rekabariandorobo jemekarendarabosa. Baba, chochote ambacho kimepungua katika utukufu wa maisha yangu, ninaomba moto wa Mungu apate kurejesha. Ninaomba utukufu wangu apate kurejea Bwana katika maisha yangu Baba, na kurejesha kile ambacho Mungu ulikiweka ndani yangu katika jina la Yesu. Ile nguvu ya maombi, ile nguvu ya kutafuta wewe, ile nguvu ya kusoma neno, ile nguvu ya kupanga, ile nguvu ya uandishi ambayo imepolewa, rejea kwa moto, rejea kwa moto katika jina la Yesu. Ile nguvu ya amani, ile nguvu ya kusonga mbele, Baba rejesha kwa moto katika jina la Yesu. Amen. Kariandorobose makarindaraboshe katika jina la Yesu. Amen. Sema Baba, ninaombea huduma ya Success. Naomba neema Bwana, ukapate kuisimamisha. Baba, tunaomba nafsi za watu ulizokusudia zije kwenye huduma hii ukapate kuzileta kwa moto kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba nafsi za watu ulizozituma kwenye huduma hii ukapate kurejesha kwa moto. Baba, kwa jina la Yesu tunaomba utukufu wa huduma hii ambao umeibiwa na adui ukapate kurejea kwa moto katika jina la Yesu. Kila ukuta, kila Yeriko iliyosimama kinyume cha huduma hii, tunaomba moto wa Mungu ukaangamize ukuta huo, ukaangamize Yeriko hiyo katika jina la Yesu. Kila maadui wa huduma Baba wakauawe na wakashindwa milele katika jina la Yesu. Basi tunaomba neema yako ikapate kwenda nasi Bwana, ukapate kutupa kibali na kutufanikisha siku ya leo katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa maana wewe ni mwema, unabaki kuwa Mungu, unabaki kuwa kuabudiwa, unabaki kuwa kuheshimiwa. Hakuna Mungu kama wewe. Asante kwa maana unasikia dua, asante kwa maana unajibu maombi katika jina la Yesu. Baba, tunaombea nafsi ambazo zimeokoka kupitia huduma hii, dunia hii, kupitia huduma hii, tunaomba neema yako ikazipe kibali cha kuweza kusimama katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega. Utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa kuabudiwa, utabaki kuwa kuheshimiwa, utabaki kuwa kuinuliwa katika jina la Yesu. Amen. Asante Bwana, katika jina la Yesu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana.